Ikuje mpaka hapa Matayos. Na leo tena nimekuja hapa kwa sababu niliwaambia watu wa hapa Busia, wakati tunajenga Kenya, tunajenga Busia. Wakati tunajenga stadium Kenya, tunajenga Busia. Leo mimi nimefika hapa kuanzisha rasmi stadium ya watu wa Busia. Hii stadium ya watu 10,000 tumewapatia pesa milioni 900, na hii stadium nataka ikamilike kabla ya Disemba. Busia hoye! Busia hoye! Busia hoye! Munasema tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee tuendelee? Mimi nilikuwa hapa Busia na niliwaambia watu wa Busia, hii Busia ilibaguliwa miaka nyingi, hakukukuwa na maendeleo miaka mingi, lakini tumeamua kuondoa siasa ya ujinga na ukabila na ubaguzi. Ni kweli ama si kweli bwana? Leo Busia kunajengwa nyumba 7,000. Monday nilienda kuanzisha Smart City ya hapa Nasewa. Hiyo Smart City tunajenga nyumba 2,000, tutaajiri vijana 3,000. Hapa pia Busia tuko na industrial park ile inaitwa Special Economic Zone, tuko na County Aggregation Industrial Park. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Busia, ile siasa ya ubaguzi ya zamani tumemaliza. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Hapa town tunajenga nyumba zingine 2,000, tunajenga soko 15 mpya hapa Busia, tunajenga hostels ya watoto 6,000 hapa Busia. Pia tumewapatia pesa 1.2, 1.3 billion shillings kuunganisha stima kwa wananchi nyumba 15,000 mwaka huu. Tuhakikishe wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, pia tunapanga maendeleo ya Busia. Mimi nawauliza wanabusia, tuendelee na maendeleo, nijenge barabara, niunganishe stima, nijenge hostels, tujenge soko, tujenge stadium, Busia iendelee. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Sikizeni ndugu zangu watu wa Busia, Kenya hii inabadilishwa na mambo ya miradi na mipango ya maendeleo. Kenya imecheleweshwa miaka nyingi na siasa duni ya migawanyiko na ubaguzi. Kenya imecheleweshwa miaka nyingi na mirengo na siasa ya ukabila. Na ndio mimi nawasihi ndugu zangu watu wa Busia, ndugu zangu wa Kenya, mimi nawasihi tusimruhusu mkabila yeyote kugawanya taifa letu la Kenya tena. Nyinyi mnanielewa jameni? Msiruhusu tena viongozi wenye nia yao ni ubaguzi na ukabila na chuki na migawanyiko. Tuwaambie hiyo Kenya tumeiacha nyuma. Tunasonga mbele kama watu wa taifa moja, watu wenye nia moja, wenye kushirikisha mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu jameni. Busia hoye! Busia hoye! Ndugu zangu watu wa Busia, mimi nasimama hapa mbele yenu, sawa sawa. Mimi nitarudi mwezi ujao. Si mimi nilikuwa hapa Monday? Si mimi niko hapa Wednesday? Mwezi ujao tena mimi narudi hapa Busia.
Ile barabara ya kutoka Butula, barabara ya kwenda Nambale, iende ya Makura, iende ya Magoro, kilomita 45. Mimi nakuja kuanzisha next month, tuhakikishe ya kwamba maendeleo inachacha hapa Busia. Busia hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Busia, mumeshawahi kuona maendeleo kiasi hii dunia hii? Si wale majamaa wametubagua miaka nyingi. Nisahihishe ama nisisahihishe? Nisawazishe ama nisisawazishe? Tuhakikishe kila mahali ya Kenya inaendelea, watoto wetu wote wanapata nafasi. Hebu nione wanasema tuwe pamoja, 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 pamoja Busia. Ndio mimi nasimama hapa Busia leo. And I want to say right here from Busia that the politics of hate and division and ethnicity is gone by. We are now united and we will never allow any tribalist, any character with tribal intentions to have any space in the politics and leadership of the Republic of Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Busia tunaelewana? Vijana hoye! Vijana wa Busia hoye! Vijana, nataka munisikize kwa makini. Vijana, nataka munisikize kwa makini. Hapa Busia, hii miradi yote, mradi ya barabara iko kazi yenu, ya housing mko na nafasi ya ajira, ya market iko na nafasi ya ajira, ya hostel iko nafasi ya ajira, nafasi ya digital jobs mko na nafasi ya kusoma, nafasi ya mambo ya export of labor mko na nafasi ya kusoma. Mimi nawauliza vijana, maisha dunia hii ni kujituma, my friends. Wewe jipange, jitume. Hata mimi si mnaona niko na Busia hapa mapema? Si mimi ni mtu wa kujituma? Si hata wewe ujitume? Si maisha ni kujituma? Wangapi watujituma hapa Busia jameni? Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Busia, mimi niliwaeleza ya kwamba tutanyorosha hii nchi yetu, na hii nchi yetu tutaweka usawa. Wakati tunajenga Talanta Stadium Nairobi, tunajenga Busia Stadium vile vile, kwa sababu hata nyinyi ni wa Kenya and you deserve development like any part of the Republic of Kenya deserves development. And that is what I am going to do, to equalize the fortunes of all people of the Republic of Kenya, bila kujali wamepiga kura wapi, mambo yao ni gani, ni wa jamii gani, ni wa dini gani, ama ni wa mrengo gani. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Busia, leo mimi nimefika hapa kwa mambo ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaambia maneno ya masomo ya watoto wetu pale nyuma Tulikuwa na matatizo makubwa sana ya mambo ya walimu hawatoshi, madarasa haitoshi, funding model haifai. Mimi natangaza nikiwa Busia, ile gharama ya watoto wetu ya TVET tumepunguza by 40,000. Ile gharama yetu ya watoto wa university tumepunguza by 40%. Tumeweka basari ya kutosha, tumeweka HELB loan ya kutosha. Tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya tena anakosa nafasi ya kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. We want to make sure all the children of the Republic of Kenya have an opportunity to learn. Tunaelewana Busia? Busia tunaelewana? Tunaelewana? Wale majamaa wengine, mimi nimewaambia I will give you 1% of my time. Wale jamaa wanajaribu kutuletea ukabila, ni wanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Ni wanyoroshe wale wa ukabila, yule jamaa wa pepo ya ukabila na chuki, tumunyoroshe. Jana nimewaambia wacheni kiburi na mambo ya madharau na wacheni ukabila. Kenya tunaunganisha. Tumesema chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tuungane, tuondoe kisirani, tuondoe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuunganishe taifa letu la Kenya na Wakenya wote. Nyinyi watu wa Busia mnasema tuungane ama tutengane? Busia mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione jameni hapa Busia, wale wanasema tuungane. Busia hoye! Busia hoye! Ndio mimi nimefika hapa my friends. Tumeelewana? Tumeelewana? Na mimi ndio ninasimama hapa kusema mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote. We nani, teremusha hii kitu, kuna wananchi wako nyuma, upo pale nyuma, songesha chini, sukuma chini. Namna hiyo. Ama namna gani? Si namna hiyo Busia? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Busia, si ndio? Si mnasema kila kiongozi apimwe na kazi yake? Si kila kiongozi apimwe na kazi yake? Si mimi nitajenga stadium, sinajenga barabara, sinajenga housing, sinajenga masoko, sinaunganisha stima, si county aggregation iko hapo, si special economic zone iko hapo, si kila mtu apimwe na kazi yake? Mtu ambaye hana kazi atembee akitembea bwana. Mtu wa matusi atembee akitembea. Mtu ya ukabila atembee akitembea. Mtu ya ujinga atembee akifanya nini? Ama namna gani? Busia hoye! Kwa hivyo Busia mnaniambiaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Wapi tutam, wapi tutam, wapi tutam, wapi tutam, wapi tutam? Hey. Aya. Basi hapa niko na viongozi wengi wenzangu jameni, si ndio? Hapa niko na spika wetu wa bunge la Senate, bunge la kitaifa, Mheshimiwa Papa wa Roma Moses Masika Wetangula atusalimie.